Sogea hapa my friend.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Oh, kwa majina naitwa Mandela.
My name is Mandela.
Najua wengi wananijua.
Many of you know me.
Umetokea wapi?
Where are you from?
Ya oh, Chicago.
I come from Chicago, Illinois.
Umetokea Chicago hapa Marekani.
Yeah.
Sawa, twende.
So ni muda mrefu mengi ambayo tupata. Huyu hapa ni mke wangu.
Huyu hapa.
This is my wife here.
Ndio.
Yeah. Hiyo somo ambayo nilikuwa nafundisha hapo naona kama vile ni ya kwake.
What you were teaching here today,
Hiyo somo ambayo nilifundisha leo. Kwa wale ambao alienda kwenye mizimu, sijui alienda njia mbaya kwa waganga,
this is like you were talking about my wife.
ilimpata.
Ilimpata.
Kwa sababu siku nyingi depuis 2014
Yes. Because since 2014, since I got married to her,
toka nimuoe, mimi kumuoa tu hiyo shida ikaanza.
as soon as I married her, the problem started.
Ndio shida ikaanza.
Hiyo shida ikaanza.
The problem started when we got married.
Sasa hiyo shida ilivyoanza ikawa niletea shida. Huyu ni mke wangu wa tatu, wa kwanza, wa tatu.
When you say what? This is my third wife.
Yaani wa kwanza nilimuoaga
The first one I married,
ile tunakaa ndani, sometimes alikuwa anapotea.
as we were living together, she would just disappear.
Sasa anapotea, mimi najiuliza anaenda wapi?
And she would disappear. I don't know where she's going.
Mama yangu ananiambia we kaa.
But my mom will tell me, stay here.
Nakaa saa 6 ya usiku.
But at midnight,
Saa 6 ya usiku namkuta iko uvunguni pale karibu na kitanda.
I will find her underneath the bed.
Mimi namuuliza wewe unatokea wapi?
And I ask her, where are you from?
Anashindwa kueleza, analia.
She can't even tell me she's crying.
Kwa hiyo sasa unataka kuthibitisha kwamba ndio.
Sasa hii tatizo mimi nilikuwa naishi huku, nikamtuma aende Afrika kwa sababu ya matatizo alikuwa mengi sana.
So this problem, so I sent her to Africa because of those many problems.
Kulala hamna, godoro hiyo ambayo tunalalia linafanya pap pap linajump.
Because my mattress would jump like this up and down.
Sasa alivyoenda kule akaenda akawa ameenda wrong way, akaenda njia mbaya.
So when she went to Africa, she went in the wrong way for advice.
Akaenda straight.
She didn't go straight.
Akaenda kwa mambo ya wachawi, kwa sababu nilikuwa nishateseka muda mrefu sana.
And she went to witches and wizards. And we were tormented for too long.
Nikamwambia hapana, uende, lakini tafuta hii kanisa.
And I said, look for this church.
Alivyokwenda wakawa wamemdanganya.
When she went there, they deceived her.
Kwa hiyo pamoja na hayo yote hakupata solution.
Hakupata solution, akawa amerudi.
Kwa hiyo leo ndio umekuja kwenye maombi.
So today you came for prayer.
Sasa leo hii ilikuwa Jumatatu.
Yes. It was on Monday.
Nikasikia hii information ase unakuja huku.
And I heard that you were coming to town.
Nikamwambia hapana, hata kazi haki.
And I said, no, I'm not going to even to work. Let's go.
Nikaenda kukodi gari ya kwanza, akanikatalia, hiyo gari zimeisha.
And I went to a rental car.
Sasa nikasema itakuwaje?
They said, we have no cars.
Nikaenda kukodi nyingine, mimi na rafiki yangu yuko pale.
And I went to another place with my friend.
Akasema twende tukakodi gari, nikamwambia haya poa twende.
And I said, let's go rent a car.
Tulivyokwenda tukapakia gari tukakaja mpaka hapa.
When we went there, we got a car. We drove all the way here.
Tulivyokuja hilo somo ambalo nilikuwa naeleza hapo, nikasema na mke wangu
And when you were teaching here, I said, my wife.
ulivyoanza kukemea, nikaona akaanza change.
When you started to rebuke, and I saw the manifestation.
Na hii tatizo naachia Mungu tu.
Now I leave it in the hands of Jesus.
Nashukuru kwa wewe kufika hapa, na
Ndio.
I thank God that you came.
tatizo litaisha.
Shida imeshaisha.
This is over now.
Shida.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Amen.
Asante sana.
Ndio maana una wakati naomba unaona alikuwa natubu kwa ajili ya vizazi vyenye halali na vifungo.
And that's why you see, there was a time I was praying, I repented on behalf of those that are tormented by those legalities of the ancestral spirits.
Na unajua kwa nini siwagusi?
Why am I not touching them? Why?
Ufalme ule unashindana na ufalme wa Mungu.
Because now there's a battle between the kingdom of darkness and the kingdom of God.
Na wote watafunguka na wewe tayari utasikia Mungu anachokuambia.
And they will all be delivered and you will hear it.
Nisikilize nikwambie kwa faida.
Listen to me, let me tell you.
Kuna miujiza itafanyika sana hata usiku wa leo wakati umelala.
Many miracles will happen even tonight while you're sleeping.
Kwa nini? Kuna mambo Mungu atakudokezea.
Right? There are things that God will whisper to you.
Kesho atakapokuja hapa utaona watu wengi ambao watasimama watasema Mungu amewasemesha.
When we come here tomorrow, you will hear many, many testimonies of people saying God spoke to them.
Ndio itatimia hilo neno analosema hivi, Mungu husema na mwanadamu naye mwanadamu akaishi.
The word that was spoken that God does speak to man so man may live will be fulfilled.
Kwa hiyo nguvu ya Mungu iliyoshuka hapa ni uthibitisho, nguvu ile inakwenda na wewe, Mungu atakusemesha.
So the power of God that came here today, it is a proof and assurance that the power will go with you and the Lord will speak to you.
Kuna watu ambao wamefungwa kihalali,
There are people who are legally bound.
Mungu atawasemesha alafu atawaambia wafanye nini ili watoke.
God will speak to them and he will tell them what to do so they will become free.
Kwa hiyo utaona miujiza ya ajabu sana.
So you will see amazing miracles.
Hata kama umefungwa kichawi usijali. Kuanzia sasa ndio bye bye.
Even if you are tied by witchcraft, say now goodbye.
Mama, jina lako?
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Margaret Njoki.
My name is Margaret Njoki.
Sogea hapa mama, maana watu wanakuangalia.
Na mimi ni shosho ya Malcolm Hot.
I am the grandmother of that young man there.
Sawa.
Huyu mtoto amekuwa mgonjwa kwa miaka 13.
This child has been sick for 13 years.
Lakini wakati mhubiri alikuwa anahubiri hapa akasema kuna familia imefuatwa na watu kutoka nyumbani, watoto walikuja hapa.
But when the preacher was preaching, saying that there's a family that has been tracked by demons from abroad.
Wakati hiyo ndio nimesikia tumbo yangu kama yote inaenda chini.
And I felt my belly that was going to a rest.
Na sikukuwa nasikia vibaya kwa sababu nilikuwa nafura tumbo kila wakati, kila wakati.
And I was feeling bad because all the time my belly was swollen.
Na kuwa mimi nikiomba sana, wakati mimi nataka niombe sana, nafuatana na YouTube sana ya huyu baba wetu.
I follow you on YouTube to pray with you.
Na nikawa hata saa ingine nakataa kukula, mtoto huyu ananiita niende chini nikakula, namwambia sitaki chakula.
And sometimes they call me to go eat. I say, I don't want to eat.
Mimi niko kwa YouTube na sitoki kwa maombi.
I'm now praying with the YouTube as the man of God is praying.
Wakati mimi naomba sana, huyu mtoto anatoka pale anakuja ananipiga.
So when I pray, this young man will come out and begin to beat me.
Ananipiga mpaka anaenda kupiga mama yake, mpaka anataka kuvunja milango.
And he will beat me and beat the mother until he wants to break doors.
Hata niliita mama mchungaji wa huyu mzee wetu.
And I called the wife of this pastor here and
Akaniombea siku mbili.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba kutoka sasa kuna dalili unaona kwamba Mungu amekuja.
prayed for me. So you want to tell us that from today you've seen.
Naona dalili kwa sababu mimi nimeona hiyo kitu kama imeteremka kwa tumbo yangu.
He says, I've seen the thing that's coming out of me.
Umeelewa hiyo? Maana yake hivi, huyu kama amechanganywa ufahamu,
This is what it means. That if the understanding of this young man is taken,
hata kama nguvu ya Mungu imepita asingeona,
and even if the power of God came, he would have not seen it.
lakini Mungu anapitia mtu ambaye ana ushuhuda, anamjua.
But God goes through somebody who has a testimony and knows the young man.
Ndio maana akaona ile ishara,
And that's why she saw the sign.
ule ufalme uliomtesa huyo kijana,
The kingdom that was tormenting the young man, from today, he is made free in Jesus' name.
kuanzia sasa anafunguliwa, yuko huru.
Amen.
Mungu akubariki mama,
May the Lord bless you, Mama. Amen.
na atakuwa baraka kubwa huyo kijana.
And he will become a great blessing.
Mwanamke, sikiliza, nisikilize.
Woman, listen to me.
Nimeomba rehema kwa ajili alikwenda kwa waganga.
I have asked for mercy.
Yeye alipewa hela aende kwa watumishi, akaenda kwa waganga.
She was given money to go to the servants of God, and she went to the witch doctors.
Matokeo yake ile mizimu ikapata nguvu.
And those ancestral spirits were strengthened to attack her.
Sasa nisikilize, kwa sababu umelia mbele za Mungu na kujutia hiyo hali.
Now listen to me. Because you have cried before God and repented,
Mungu ananiambia amekusamehe na kukurehemu na hutafuatiliwa na mizimu tena.
and God has forgiven you, and they will not come again. In Jesus' name.
Inuka. Inuka hapo mwanamke, uko huru.
Rise up. You're free.